Shangilia El Shaddai. Baraka na siri inayonipa ujasiri. Haleluya. Tuna siri inayotupa ujasiri. Wewe unayo? Twende kazi. Haleluya.
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.
Nina siri wewe.
Yeah. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri.
Oh.
Oh, yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen.
Burudika. Hey.
Oh, yaniburudisha nikirukaruka nikiimba Hosana amen. Nina siri naye Yesu,
Nina siri naye
yanifanya, yeah.
yanifanya jasiri.
Oh, kwa amani
Amani
yanifanya,
jasiri.
oh, yaniburudisha niki Hosana,
Nikilukaluka sana,
yaniburudisha nikirukaruka Hosana.
nikilukaluka
Sema nina siri naye,
siri naye
yanifanya,
Yanifanya niwe jasiri.
oh, kwa amani yanifanya,
Yanifanya niwe jasiri.
oh, yaniburudisha nikirukaruka,
yani burudisha nikilukaluka
Hosana,
yaniburudisha nikirukaruka Hosana.
nikilukaluka
Hosana.
Twende namna hii, watu wote namna hii.
ah, ah.
Ruka kwa Yesu, ruka kwa Yesu. Ah, sijawaona bado, ni asubuhi. Hey, ruka, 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 ruka. Come on, come on, come on. One more time.
Luka luka
Sema nina siri naye, nina siri yanifanya,
Siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.
oh, kwa amani yanifanya,
Amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri.
yaniburudisha nikirukaruka
Nikirukaruka, Hosana.
Hosana, yaniburudisha nikirukaruka,
Nikirukaruka, Hosana.
Hosana. Sema nina siri naye,
Siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.
yanifanya, oh, kwa amani
Amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri.
yanifanya, yaniburudisha nikirukaruka
Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana.
Hosana, yaniburudisha nikirukaruka,
Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana.
Hosana. Twende wote, ruka, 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 ruka.
hey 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 hey
Vigelegele shangwe kwa Yesu. Ayayayayayaya. Tena mara nyingine, twende, ruka, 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 ruka.
hey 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 hey. Left, left, peace. Oh, glory to God.
Aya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 . Sema nina siri naye,
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.
yanifanya, oh, kwa amani
Amani nayo dhiki,
yanifanya,
Hosana amen.
Sema yaniburudisha nikirukaruka.
Yaniburudisha nikirukaruka.
Hosana.
Hosana amen.
Sema nina siri naye
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.
yanifanya oh, kwa amani
Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri.
yanifanya yanifanya oh, yaniburudisha nikirukaruka.
Yaniburudisha nikirukaruka.
Yeah.
Hosana amen.
Tunaenda kuruka mara ya mwisho. Aruka, ruka, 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 ruka. Vigelegele kwa Yesu. Yeah! Walio majasiri wa Yesu wanaruka kwa Yesu. Aruka, ruka, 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 ruka kwa Yesu, ruka, ruka kwa Yesu, ruka, ruka kwa Yesu, ruka, ruka kwa
Cheza.
Kwa Yesu, kwa Yesu.
Yesu, ruka. Vigelegele. Ai.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Makofi na vigelegele. Tukae mbele za Bwana. Situone ni majasiri, tuna siri. Haleluya. Haleluya. Paulo anawaambia Waefeso, niombeeni ili niwe jasiri, niweze kutoa siri za ufalme. Ili kusema habari hizi inabidi uwe jasiri. Na huo ujasiri tunaupata kwenye maombi. Haleluya. Haleluya. Jana tulikuwa tunaangalia juu ya kusimama mahali palipobomoka rohoni, kutoka katika kitabu cha Ezekieli 22:30 mpaka 31. Tukaona kuna mahali pamebomoka katika ulimwengu wa roho, ambapo huwa panasababisha vitu kutoka kwa shetani vije kwenye maisha yetu. Na Mungu anatafuta mtu atakayesimama hapo mahali palipobomoka. Mtu aliyeokoka unatafutwa mahali palipobomoka. Na kipindi cha kondoo aliyepotea yuko tayari kuwaacha wengine wote amsake kokote kule. Mungu anatafuta mtu atakayemwabudu katika roho na kweli. Hivyo ndio vitu Mungu anavyovitafuta. Na mtu mwingine anayetafutwa ni yule atakayesimama mahali palipobomoka, sio anayeeleza matatizo na kulaumu watu. Mtu anayeona yes, hapa pamebomoka, nitaziba hili gap. Hapa pana shida, nitashughulikia hili eneo. Upo kwenye ukoo ulio nao, umewekwa kwenye hiyo ofisi, unakaa kwenye huo mtaa kwa ajili ya kazi hiyo, kusimama mahali palipobomoka. Nilisema mahali palipobomoka, jina jingine ni malango ya kuzimu, mahali ambapo vitu vinatoka kuzimu vinashambulia. Na ndilo lengo ambalo Yesu alisema, nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Kanisa ni mimi na wewe. Kama vile watu wanavyotumiwa na shetani kama wachawi kuleta kuloga watu, kutesa watu, ndivyo na wewe kama kanisa umeweka hapa duniani kwa ajili ya kuleta vitu kutoka mbinguni, watu wapone, watu wafunguliwe, wenye shida wapokee baraka zao. Ndivyo Mungu alivyotuitia hapa duniani. Kama wao ni malango ya kuzimu, sisi ni malango ya mbinguni. Haleluya, haleluya. Sema mimi ni lango la mbinguni. Mungu akitaka kuja duniani anapitiaga hapa. Haleluya, haleluya. Sisi ndio kanisa. Bwana asifiwe. Tukaangalia jana mahali palipobomoka kwenye Zaburi 23 inaitwa bonde la uvuli wa mauti, mahali palipobomoka. Na mwingine tunageuza vita langoni. Kuna mahali ambapo shetani huwa anapitiaga kuja duniani. Bwana asifiwe. Vyote hivi ni katika ulimwengu wa roho. Nilikwambia jana, nilisikia watu Safari ya kwenda mbinguni imekaribia. Tetesi za vita na Israeli kasheshe, mjue ya kwamba Yesu amekaribia. Shetani anaangalia kila dakika saa, anasema hapa nimekwisha, nimekwisha. Ndio maana anafanya kwa spidi kali ya hatari. Sasa we kaa kilegevu legevu, wenzako tumejua ya kwamba ni mechi ya fainali hii, hakuna kulala uwanjani. Zimeongezwa dakika kama 15. Haleluya! Lazima mshindi apatikane. Bwana asifiwe. Ndio maana hutakiwi kukaa kizembezembe, ni lazima uwe makini. Leo tutaangalia tutavunja ngome za palipobomoka. Mahali palipobomoka, adui huwa unaweka ngome. Shetani alipokuzamisha kuna ngome ilijengwa. Yaani ulipo dhambi yoyote ukiifanya, kuna ngome inajengwa. Jana nilikuwa namwombea dada mmoja, alitembea na wanaume kama 10 hivi. Kila mwanaume alitoka akawa anachomoka, anajieleza alivyofanya, anaishia, na mwingine anaishia. Mtu kama huyu mpaka kufunguliwa lazima amaanishe kwamba ninataka kutoka kwenye hizo ngome. Kuna watu wameokoka bado kuna ngome. Kuna vitu ulivifanyaga huko nyuma bado vinakucontrol, vinakutawala, kwa sababu shetani ameweka ngome yake. Na kuangusha ngome sio kitu cha mchezo, ni kitu ambacho unafanya maombi ukiwa umemaanisha kweli kwamba nataka nitoke kwenye hali hii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huko nyuma, maisha yetu ya nyuma yamejengewa ngome. Ninapozungumzia ngome, nina maana kwenye neno la Mungu linasema katika Wakorinto wa pili ule mlango wa 4, Wakorinto wa pili ule mlango wa 4, tulipokuwa tukiishi katika maisha ya dhambi, adui alikuwa anajenga ngome. Kila dhambi uliowahi kuifanya kuna ngome imejengwa pale, shetani ameweka. Na nilikwambia ngome inazuia elimu ya Kristo. Tunaweza tukahubiri hapa, sio wote wanaelewa kama unavyoelewa yule na yule. Kila mtu kuna uelewa tofauti kutokana na kichwa chake kilivyo kwenye ulimwengu wa roho, nafsi yake imekaa kaaje. Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 3. Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 3. Ninakwambia wa mwitu tutakufumua shetani sawa sawa. Wakorinto wa pili 4:3 anasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasiamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Mungu wa dunia hii ameweka giza. Lile ninaloliita giza ndio hiyo ngome ambayo adui anakuwa ameiweka kwenye maisha ya mtu. Bwana asifiwe. Sasa tunapokuja rohoni ndipo unaona kwenye ile Wakorinto wa pili 10 anaposema silaha zetu si za mwili, lakini zina nguvu katika roho. Nasema vita vyako vipiganie rohoni. Na huko rohoni ndio anatuambia Wakorinto wa pili 10 kuanzia 3 mpaka 5. Anasema huko ndiko zimejengwa ngome. Hizo ngome zinakuja kwa njia ya mawazo. Kwa njia ya mawazo. Hizo ngome zinakuja kwa njia ya mawazo. Mawazo yametumika sana adui kupenyeza vitu vyake. Wengi nikiombea unakuta anasema mlipitaje? Tulipitia kwa njia ya mawazo. Lazima uwe makini unavyowaza, jinsi unavyotafakari mambo yako, uwe makini. Shetani huwa analeta matukio, anataka ajue unawazaje. Mtoto akiugua unaanza hivi, akifa huyu jamani nitafanyaje? Tena baba yake hayupo, ona. Yani unakuta unawaza, kumbe ndio unamwambia shetani njoo, shetani njoo. Kumbe unavyotakiwa kuwaza, waza kama Mungu. Bwana asifiwe. Anavyosema, anasemaje juu ya tatizo ulilo nalo? Sio mwenye nyumba anasemaje juu ya tatizo lako.
Soma hiyo Wakorintho wa pili 10 ukianzia 3. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Hata kuangusha ngome. Ni ngome gani hiyo tunayoisema? Tukiangusha mawazo. Shetani anashambulia kwa kupitia mawazo. Pepo ili aje lazima alete wazo la hofu, alete wazo. Jana akaja kijana mmoja akasema, mtumishi, yani naogopa hata kuja kanisani, ndani yangu nasikia sauti inamtukana Mungu kabisa. Ni mimi ninaongea, lakini sio mimi, inamtukana Mungu kabisa, matusi ya nguoni, mpaka kila saa niko naomba msamaha. Nikamwambia hapana, sio wewe, lakini iko roho inajifanya wewe ili kukufanya ukose ujasiri. Kwa kweli sina ujasiri kabisa. Naona hivi mimi ndio wa kufanya vitu vya namna hii. Yaani kuna mawazo yanakuja mpaka yanamuondolea kabisa ujasiri wa kusimama mbele za Mungu. Nilipokuwa namuombea, alipojazwa Roho Mtakatifu akasema kuna vitu nilikuwa nasikia vinatoka kwenye masikio, vinatoka, yani nimekuwa mwepesi. Katika ulimwengu wa roho kuna mizigo ambayo adui anakutwisha. Anakutwisha, hatuioni kwa jinsi ya mwili. Nilipokuwa namuombea dada mmoja, anasema nimejikuta niko mwepesi kuanzia kiunoni huku chini kote. Kumbe alibeba mizigo mpaka sehemu zake za siri. Mizigo ipo imebebwa. Hebu fikiria, huendi kwa macho, lakini mtu mpaka naomba anasema huku mabegani naona uzito kama nimebeba kifurushi gani. Nilipomshika kwenye mabega nikasema uwe huru. Yaani najisikia mwepesi. Sema hivi siku hizi nitakuwa naweka mizani hapa nione mtu anaingia na kilo ngapi na anatoka na kilo ngapi ili nijue amefunguliwa. Kuna mambo kwenye ulimwengu wa roho ambayo hayaelezeki kwa jinsi ya kimwili. Ndio maana madaktari wanapata shida sana, anapima hiki na hiki. Mama mmoja akasema, nilikuwa nakusikiliza Morning Glory ulipokuwa unasema kila jambo nyuma yake kuna roho. Nikaambiwa umeme wako wa mwilini umepungua. Kumbe na mwilini kuna umeme pale. Akasema umepungua. Kwa hiyo unahitajika uende pale Moyo Hospital, sijui wapi, ukaongezea umeme. Akasema kama umeme umepungua basi TANESCO ya mbinguni iingilie kati. Haleluya. Akaomba, akasema alikuwa kwenye redio anasikiliza. Akaomba, akaomba, akaenda Moyo Hospital kupima, wakamwambia eko sijui nini, takataka zote ziko sawa sawa, umeme umebalance. Haleluya, haleluya. Kama duniani kuna TANESCO na mbinguni ipo Bwana. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima tuwe rohoni. Rohoni ndio kuna vitu vyetu. Sasa leo nasema kuvunja ngome za palipobomoka. Jana tuliona mahali palipobomoka. Kitu cha msingi sana, tunatakiwa kuchukuliana mizigo. Kuchukuliana mizigo kwenye ulimwengu wa roho. Kuna sawa tunasaidiana huko kimwili, lakini kuna ulimwengu wa roho ambapo tunachukuliana mizigo. Unapomwombea mwenzako unaubeba mzigo wake. Na kitu kinachotakiwa unapomchukulia mzigo mwenzako, ukisoma Galatia 6:2 anasema mchukuliane mizigo ninyi kwa ninyi ili kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Unapomwombea mwenzako, kitu cha kwanza ni unaingia kwenye ulimwengu wa roho. Unamwambia Mungu, nakukabidhi hii roho itumike. Ndio maana nilisema unapomchukia mwenzako kwenye ulimwengu wa roho, unaichukua roho yako unampa Ibilisi, mwambie shughulikia yule, piga unavyotaka. Kwenye ulimwengu wa roho sisi tuna nguvu sana. Usipende kumpa Ibilisi atumie roho yako. Ndio maana wanafunzi wa Yesu Askari wanakuja wanasema tumetumwa tukukamate. Sasa kama mimi ni mtumishi wa Mungu, moto wa lami, moto unashuka watu 50 sha. Wakasema ile ya Elia ndio kali. Hao watu wanakunywa. Yesu anamzuia. Yesu akasema hapana, mimi nimekuja kwa staili nyingine, nimekuja kwa rehema kwa wanadamu. Unaona, nimekuja kwa rehema. Akamwambia hamjui ni roho gani mlio nayo. Kuna watu wanaomba maombi ndani yao wanatumiwa na shetani. Utakoma siku ile ya mwisho. Unasema nilitoa pepo, nilifanya hivi, lakini utapelekwa motoni, kwa sababu roho iliyokuwa inakusukuma ni roho ya chuki, ni roho ya wivu, ni roho ya hasira. Ni kweli umefanya na akafanyika. Watumishi wengine wanajisifu kabisa, mimi nikisema kitu mtu anakufa. Pepo wewe, mchawi uliye kanisani, unatesa watu, eti natuma kisukari, natuma pressure. Sawa, unayoyasema ni kwamba umeamua kumkabidhi roho yako shetani na anaitumia. Unapotamka vitu vya kwa Mungu hakuna magonjwa, kwa Mungu hakuna hivyo vitu unavyovipa. Hizo roho unazitoa wapi? Si unazitoa kuzimu? Vipo vitu vya Roho Mtakatifu Bwana, upendo, utu wema, fadhili, hizo ndizo matunda ya Roho Mtakatifu. Kuna vitu ambavyo watu wanaenda kuzimu wanavichukua wakifikiri ni maombi. Yesu aliwakanya wanafunzi wake, hamjui ni roho gani mlio nayo. Tuwe makini sana tunapofanya maombi. Kuna watu wanaandika mpaka majina ya watu kuwafanyia vitu vya ajabu sana. Mimi nikwambie, amua leo roho yako itumiwe na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu aliitoa roho yake ili sisi tupone. Ukisoma Yohana 15:13 anasema upendo mkubwa namna hii, mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki. Kusimama mahali palipobomoka ni mtu kuamua kubeba mzigo. Unapoingia kwenye maombi, Mungu anaichukua roho yako. Roho Mtakatifu anaichukua roho yako, inaingia vitani. Ndiyo maana tunawaambia habari za kuvaa silaha za rohoni. Silaha za rohoni zinakusaidia utakapopelekwa vitani. Ndio maana wengine anamuombea mtu anajikuta yeye mwenyewe ndio yuko hoi, na wengine wamepata magonjwa hajui vimetoka, kumbe ulijeruhiwa rohoni alafu kinaibukia mwilini. Ghafla najikuta mwili umekuwa dhaifu, sina nguvu tena kwenye mwili. Vita vya kiroho vipo na sio mchezo. Ndio maana unakuta mtu amepiga maombi ya mfungo ili amemaliza, anashangaa kuna matatizo yametokea kwenye maisha yake. Ni majeraha uliyoyapata huko kwenye vita vya roho. Ndio maana usipende kukurupuka kwenye hivi vita vya roho ni kienyeji yenyeji. Lazima uwe full combat, chapeo ya wokovu kichwani. Hapa bullet proof inaitwa diria haki. Mguuni umepiga buti zinaitwa utayari. Saa yoyote ukikurupushwa tayari umeshasimama. Kweli kiunoni, we mwongo mwongo tu, alafu unapiga vaya vaya, watakumaliza. Lazima uwe na ngao ya imani. Utakutana na changamoto, mishale ya moto kila upande, alafu unabaki na vita mwenzenu na vita. Kamata hiyo ngao ya imani. Bwana asifiwe. Uwe na uhakika na alichokisema Mungu. Haleluya. Na upanga wa Roho. Mtu hana neno, amekazana, amekazana. Neno la Mungu likae kwa wingi moyoni mwako, ili Mungu anapoongea unamuelewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakristo wengi wanapigwa vibaya kwa sababu wanaingia vitani kichwa kichwa tu, hawajajifunika popote. Unatoka mpaka presha zinakuja, kisukari kitakuja, ugonjwa wa moyo, wengine wanapooza kabisa. Nini? Umeingia vitani pasipo kukaa sawa sawa. Lakini sio kwamba ndio tuogope vita. Hakuna namna, hakuna namna, utake usitake, tuko vitani. Ukikaa mabomu yatashuka juu ya nyumba yako. Sasa heri ukae kivita, wakishusha bomu na wewe unarusha la kwako. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wengi hawaelewi kusema niko rohoni. Unajua wachawi ana uwezo akaruka na ungo akajikuta yuko Zanzibar, akaenda wapi? Kuna kipindi nilipokuwa Marekani, wachawi fulani niliwanasa, wakasema tulikuwa tunakuja upepo wa baridi tulipofika pale maeneo ya kwa kweli. Sasa tulikutana na upepo mmoja mkali ukatuangushia kwenye vile visiwa vya barafu. Walikuwa wananifuata Marekani, kipindi kile tunaombea watu kwa njia ya WhatsApp, wakatumbukia kule kwenye baridi kule. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho tuna uwezo wa kuruka kabisa. Bwana asifiwe. Ndio maana kuna wengine wananionaga niko nao vijijini kule, tunakatiza kijijini kwao, tumekwenda tunapiga maombi. Ni kweli. Ingawa mimi sijui, ni kweli roho inaweza ikaondoka ikamfuata ndugu yako popote alipo, ikamwekea mkono akapona. Sio wachawi tu, wamekopi kwetu, tulianzaga sisi. Rohoni tuna uwezo wa kwenda popote pale, sio nyungo tu. Kwa hiyo ukisikia habari za Filipo, alikuwa mahali anaongea na yule toashi, anamwambia alivyombatiza, ghafla sharp yuko Azoto, amesharuka. Lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu usije ukaanza unaturukia kiajabu ajabu. Sasa nimetoka da. Kuna dada mmoja yupo alikuwa Usa pale, anasema yani anaweza mwenaye hapa, mara yuko Dodoma, mara yuko Bagamoyo da, anampigia tu mume wake, yani akili zinapotea, ghafla anajikuta yuko Dar es Salaam. Kwa usafiri gani sijui. Yule mume akaja akasema, mtumishi, ni nini? Nilipoweka mkono kumbe kuna wajamaa wakasema huyu alikuwa mke wetu, sasa hatutaki, bado tunammiliki sisi. Sasa mnamtoaje toaje? Akasema tunampeleka da. Yaani nashtukia tu yuko Dodoma. Maana nashtukia tulimhudumia hapa. Sasa yakawa yanajirudia rudia, nikasema mnaingiliaga wapi? Akasema aha, huyu na huyo hawajafunga ndoa. Kwa hiyo wakifanya tu tendo la ndoa sisi tunapata uhalali. Kweli huo unatutoa. Wakifanya tu tendo la ndoa tunarudi. Akasema Mungu wangu, mpaka ndoa ije ifungishwe itakuwaje? Hawa pepo tuache waendelee kumtesa. Nikakamata vile vidole nikasema basi tunaingia kwenye ulimwengu wa roho na wafunganisha ndoa sasa hivi rohoni. Kuanzia leo marufuku kuja. Mwilini watamalizia wachungaji, mi rohoni nimemaliza. Mpaka leo yule dada hajatoeshwa tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuna uwezo katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo mengi. Hebu tumuone Paulo, Wakorinto wa kwanza 5. Hii nataka tuende rohoni sasa hivi. Kuna vitu vya kufanya, kuna ngome lazima zianguke. Wakorinto wa kwanza 5, Wakorinto wa kwanza 5, 5:1 mpaka 4. Nataka nikwambie jinsi ambavyo sisi tunaweza tukaokoa ndugu zetu sana. Tunaweza tukafanya mambo hata Ikulu unaweza ukaingia kule ukaongea na mama ukampa ushauri. Yani una uwezo wa kwenda bungeni hata kama hujachaguliwa unaenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakorinto wa kwanza 5:1 mpaka 4 anasema yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwa hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye, nanyi mwajivuna wala hamkusikitika, ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyo aliyetenda jambo hilo. Kwa maana kweli, sikia sasa, nisipokuwapo kwa mwili, lakini nikiwapo kwa roho, mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu yeye aliyetenda jambo hilo, kana kwamba nikiwapo. Paulo anaongea haya mambo, anasema kuna taarifa nimezisikia, sasa nakuja rohoni, mtanikoma, natoa hukumu afu naondoka. Simama kwa miguu yako. Kuna mambo ambayo yameendelea rohoni, kuna mambo ambayo yamekutesa rohoni. Leo tunaingia katika ulimwengu wa roho.
Nimekuambia unapopigana rohoni, effect, matokeo wakati mwingine yanatokea katika mwili. Unaweza ukisoma habari za Daniel unasikia Daniel anasema nguvu zikaniishia. Kuna wakati mwingine Daniel aliugua wiki zima amelala kwa sababu ya vita aliyopigana. Ndio maana tunapoingia katika hivi vita vya kiroho sifikiri mchezo. Na ndio maana mnatakiwa mtuombee sana watumishi. Na ole wako umuombea Asajile, maana ukimwombea kabla makombora hayajafika kwangu yataanza na wewe. Lakini usiwe na wasiwasi, maana Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Usione tunakuwa wazima kila siku. Kuna watu wamepewa majukumu kwamba hakikisha huyu mtumishi anasimama kwa ujasiri. Ukipewa huo mzigo omba, usifanye mchezo. Ndio maana unakuta wakati mwingine mtu akitokea mbele yangu naona tu anafunguliwa haraka haraka, kumbe huwa ananiombea. Kuna connection katika ulimwengu wa roho. Hebu twende mbele za Bwana. Kama kuna ngome yoyote unayoisikia au umepata taarifa zake katika ulimwengu wa roho, tunaifuata kiroho, tunaishughulikia. Anayetuconnect kwenye ulimwengu wa roho ni Mungu, sio mapepo. Wachawi nguvu za kishetani ndio zinawapeleka, lakini sisi nguvu za Roho Mtakatifu zinatupeleka mahali kwa ajili ya kupigana vita katika ulimwengu wa roho. Twende katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu yoyote ya adui, ngome yoyote ambayo imekaa kwenye maisha yangu, ngome yoyote ambayo imekaa kwenye maisha yangu, ninaenda katika ulimwengu wa roho. Libo sanda. Ngome tunaweza tukaziona kwa njia ya ndoto, lika moko sekete. Ngome tunaweza tukaziona kwa tabia ambazo zimekukamata. Madeni ni ngome, lipokosa. Hasara za kila wakati ni ngome. Kuna vitu vimekaa, kuna ugonjwa hautoki, unauombea sana hautoki. Twende rohoni, fumua hiyo ngome ya presha, fumua hiyo ngome ya bawasiri, fumua hiyo ngome kwa jina la Yesu. Niko rohoni, nasema niko rohoni. Hata kama unanisikia kwenye redio, tuko pamoja hapo. Tunapiga hiyo presha, tunapiga huo ugonjwa wa moyo, hivyo vidonda vya tumbo vimekaa kwenye hilo tumbo kama ngome la masakapoto. Roho Mtakatifu ananichukua rohoni, tunakaa hapo, napiga kila ngome ya kipepo, hivyo vidonda vya tumbo, huo uvimbe kwenye kizazi, lepekisa doraokota tenemekita, hayo madeni likamoko sete tina makatakata nozomondo. Chomoka rohoni, nenda kashughulikia hilo tatizo. Chomoka rohoni, nenda. Roho Mtakatifu anatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Tuingie rohoni. Kuna maeneo mengi yamebomoka, hata kwenye serikali yetu. Nenda mpaka bungeni, weka ile miswada sawa sawa. Tuna uwezo katika ulimwengu wa roho. Lama kasekete, tusiwaachie wachawi tu waendelee kufanya kazi zao. Kanisa, simama kwenye ulimwengu wa roho. Tuna mambo makubwa. Lepekisa lopokosa. Mungu analalamika, watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hawana maarifa. Tumepata maarifa, tumepata maarifa. Nenda kwenye ofisi yako, nenda kwenye biashara yako, nenda kamata wale wachawi, zile nguvu za repetetetetete nokopokosa lepekita. Nguvu zetu ziko rohoni. Twende, twende, twende hata kwenye vikao vyao tunaweza tukahudhuria katika ulimwengu wa roho. La pakanisa zopototo hotenekika na kamokosita. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Likamana otonomokota la pakasekete. Yatosha vita vya mwilini, tumepigwa sana, tunaingia rohoni sasa. Kwa damu ya Yesu tuna makombora yote. La ngamoko sekete la papa tonomoko sekete. Nenda hizo roho zilizofunga biashara yako kijijini, nguvu za Mungu zipite popote ambapo Mungu amekuonyesha. La kamokote la kamosete Shughulika mwilini, rohoni inaendelea. Lokopoko teneza tanamakaposata itenemesa lakapakata nosopoto oteneza inderevesa katatata nose zepekika lokopota. Fungua vifungo, kata hizo nira, vunja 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 ngome hiyo, ngome hiyo. Nasema iwe nuru popote penye giza, iwe nuru. Lakapakata. Kuna ngome zinashambuliwa sahi, ngome za jini mahaba. Alitulia tu, alitulia tu uko kwenye sehemu za siri, alikaa tu kwa muda mrefu. Nasema piga hiyo ngome, piga hiyo ngome, piga hiyo ngome, moto upite, moto upite, kila kona ni fire. Lakapakatata tenemesitata nokoposa. Shambulia, shambulia, shambulia ngome za, ngome za, ngome za, ngome za, ngome za. Lakapasa tototonota lakapasa. Walio kwenye jicho, walio kwenye mkono, kila ngome inayoleta mateso kwenye maisha yako, moto upite. Lipua hiyo ngome, lipua hiyo ngome kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. La makata tonomokoze. Wengine wamefungiwa kwenye majumba ya siri, wengine wamefungiwa kwenye majumba ya siri. Pasua hiyo jumba, huo unaliota kwenye ndoto, umefungiwa mahali. Twende kijeshi, twende kijeshi, piga, piga hayo mahandaki, nafsi yako ilikowekwa, piga, piga, piga. Wengine wamewekwa makaburini. Hey, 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 huo mkono chomoa, huo mguu chomoa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. La pasata nokoposanda indereza zopotonokala. Waachie, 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 nasema waachie. Rikamaka lopokota. Niko tayari Bwana, itumie roho yangu kuwakomboa wengine, itumie roho yangu kuwafungua wengine. Andarabatata nokopoko sekete indereza atatatatata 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 nokoposata neseti izimindrota ondrokote esemekika soporobonde endereza robokose. Ni wewe Yesu akuabudu, ni wewe kuheshimu
Miwa utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
utukufu. Yesu. Iwe Yes. Yesu. Jesus.
Utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudu,
oh, ni wewe wa
ni wewe Yesu wa kuabudu,
kusema utukufu na heshima zina wewe, ni wewe wa kuabudu, sema ni wewe
utukufu na heshima na wewe, ni wewe, ni wewe Yesu wa kuabudu,
wa ni wewe wa
ni wewe Yesu wa kuabudu,
utukufu na heshima, utukufu na heshima zina wewe, ni wewe, ni wewe, sema ni wewe,
utukufu na heshima na wewe, ni wewe, ni wewe Yesu wa kuabudu,
ni wewe Yesu, ni wewe,
ni wewe Yesu wa kuabudu,
ni wewe, utukufu na heshima, na heshima, na heshima,
utukufu na heshima na wewe,
ni wewe Yesu, oh, oh.
ni wewe wa kuabudu,
Sema ni wewe,
ni wewe Yesu wa kuabudu,
ni wewe, ni
wewe,
Ni wewe, ni wewe, sema ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, utukufu na heshima, na heshima
ni wewe, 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 ni wewe,
ni wewe.
ni wewe.
Oh.
Baba, asante, tumekuona Bwana, tumeuona uzuri wako, umetushirikisha kwenye vita katika ulimwengu wa roho. Asante Bwana, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Utukufu wako onekane makazini kwetu. Utukufu wako Mungu kaonekane kwenye ofisi ya mtu. Utukufu wako Bwana ukaonekane katika jina la Yesu. Tutumie upendavyo. Umetuita kama askari, tuko tayari kusimama na wewe Bwana popote utakapotupeleka. I'm ready, iko tayari. Nitume Bwana, nitume Bwana, nitume Bwana. Oh, ripo. Baba, nakushukuru kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa ajili ya watoto wako. Bariki matoleo yao, bariki sadaka zao, mbariki kila mmoja Bwana, maombi yake mtumie jinsi unavyopenda kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Shangilie Bwana.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe El Shaddai, Elohim, mwamba wangu, utukufu na heshima.
Yes. Kwa wale wanaohitaji huduma ya mtu mmoja mmoja, karibuni missionary.
Yeah. Adonai, ni wewe, sema ni wewe, ni wewe, sema ni wewe. Hey, ni wewe Bwana, sema tena ni wewe. Utukufu na heshima, na heshima, sema ni wewe Bwana wa mabwana. For the last time, sema ni wewe, ni wewe, utukufu na heshima. Oh, Baba